Na mtazamaji, natumai umeshinda buheri wa afya hii leo. Mimi Saida Swaleh nimekita kambi hapa katika studio zetu humu mjini ambapo ni katika jumba la INM. Na leo mtazamaji, nimekutayarishia taarifa ambayo inahusiana na mambo ya usalama, ambapo kumewekwa mikakati kabambe na idara ya usalama. Na hapo awali, kadri saa moja nyuma, msemaji mkuu wa polisi Charles Owino alizungumza na baadhi ya wanahabari na kueleza kwamba kila kitu kiko tayari ili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa haswa humu jijini Nairobi na kote nchini. Na pia ameonya kwamba wamepokea ripoti kwamba kuna baadhi ya vijana ambao watakuwa wamevalia sare za polisi, na iwapo watanyanyaswa na watu kama hawa wafike katika vituo vya polisi ili kutoa ripoti zao moja kwa moja. Pia ametoa ilani kwa magenge ambaye pengine yanajitayarisha kuzua vurugu humu jijini. Pia amesema kwamba watu wote ambao wakimaliza kupiga kura waelekee moja kwa moja majumbani mwao ili wasizue foleni yoyote katika vituo vile vya kupiga kura. Na mtazamaji, kwa hayo machache na kupeleka moja kwa moja katika taarifa ambayo niliweza kutayarishia hapo awali. Hoja ya usalama imekuwa kiini cha mijadala mengi humu nchini. Wagombea kiti cha urais wakimulikwa jinsi watakavyokabiliana na ukosefu wa usalama, na kama kawaida kidole cha lawama kikinyooshwa kwa idara ya usalama au maafisa wa polisi kwa jumla. Lakini haswa wakati huo wa uchaguzi mkuu, idara hiyo imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa.
Today, I want to appeal to all of us that if it is possible for all of us to arrive home latest by 6.
In Nairobi, we shall have a special aircraft patrolling, particularly at night, with a powerful searchlight, so that we are able to respond to any acts of criminality.
Maafisa 99,721 wamepelekwa kwenye vituo 33,400 vya kupiga kura, kila kituo cha kupiga kura kikiwa kimetengewa maafisa wawili kando na wale watakaoshika doria mitaani. Jijini Nairobi kuanzia usiku wa leo, maafisa watashika doria mitaani, hasa katika mitaa ya mabanda na vichochoro vya mji kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa. Jiji la Nairobi ni mojawapo ya sehemu ambazo usalama utadumishwa, ikizingatiwa vigogo wanaowania nyadhifa mbalimbali huenda wakatumia uwezo wao na kuwashawishi vijana kuzua fujo.
Demonstrations will not be allowed during this period, and those who will participate in the so-called mass action will face the law.
Athari kubwa za ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 zikifikia watu wa mapato ya chini ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine. Idara ya usalama imetaja kuwa makini imewekwa katika mitaa kama Mathare, Huruma, Mukuru kwa Njenga, Embakasi na kwingineko. Ikiwa imebaki masaa machache tu hadi uchaguzi mkuu uliosubiriwa kwa hamu na ghamu na wananchi wote, eneo la Kibera ni mojawapo la eneo lililotambulika na idara ya usalama ambapo kutamiminwa maafisa wengi wa usalama wakiwemo wale waliovalia sare na wale waliovalia nguo za kawaida ili kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote itakayozuka wakati wa uchaguzi mkuu. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.